Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watoto wa Diamond Platnumz, ninamzungumzia mrembo wetu Princess Tiffah. Of course ni moja kati ya warembo ambao nadhani tunapoipata nafasi ya kuweza kusimama na kutazama namna ambavyo amekuwa pia ukikua wakikuzwa, ni mrembo ambaye amejaliwa kuwa na maadili mema, yani mzazi wake anamlea kwenye mfumo wa maadili mema ambayo na uhakika kabisa yanamfanya aweze kukua kwenye mazingira mazuri zaidi. Lakini pia tunatambua kwamba amekuwa ni sehemu ya warembo ambao wanakuzwa vizuri na familia nzima ya Chibu Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo kwa namna moja ama nyingine yeye pamoja na wadogo zake, especially mdogo wake, kwa sababu ana mdogo mmoja tu Princess Tiffah, naye anafahamika kwa jina la Nilan, mmoja kati ya vijana ambao pia wamejitokeza kuwa sehemu ya maisha ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia anawapenda kuliko kawaida. So ni baadhi ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiendelea pia. Sasa unaambiwa kwamba bwana, siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo naweza nikasema kwamba imezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watoto wa Diamond Platnumz hatujui wako kwenye hali gani, lakini pia nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye maisha yao. Zari aliweza kuiposti picha ambayo inamuonesha akiwa kitandani yeye pamoja na mpenzi wake mpya, namzungumzia The Black Stallion, moja kati ya watu ambao ametokea kuiteka pia Empire ama Empire ama moyo wa Zari mazima, na ni moja kati ya watu pia ambao tunaweza tukaweka kwenye list kabisa kama watu ambao wameweza kuzama kwenye maisha na mapenzi ya Zari the Boss Lady. Imefikia hatua of course tunamwona pia anakuwa posted, yani anapostiwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram, na mama yake mzazi kabisa amekuwa akimposti. Tumepata nafasi ya kuweza kuliona hilo. So ni baadhi ya vitu ambavyo pia tunabudi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION. Sasa nikwambie tu ya kwamba jana bwana, kuna picha ambazo zimesambaa kwenye mtandao wa Instagram, mtandao ambao unamilikiwa na Zari the Boss Lady, na ni mtandao ambao umepostiwa kabisa, yani sio mtandao labda ambao tunaweza tukasema ni bahati mbaya, no, ni mtandao ambao Zari amechukua akaposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Na mara baada ya kuweza kuposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, watu wengi wameweza kujitokeza na kuona kile ambacho alikuwa amekiposti. Ameposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona sasa hivi, inamuonesha akiwa ana enjoy maisha, ana celebrate kile ambacho kinaendelea kwenye akaunti yake mama zaidi hiyo ya Instagram, akiwa ni yeye pamoja na mpenzi wake. Na of course ni picha ambayo inawaonesha wakiwa maeneo ya faraga kidogo, yani maeneo ambayo mara nyingi huwa watoto hawafiki kwa moment kama hizo. Zari akiwa anajiachia pamoja na mpenzi wake, then wakawa wamepata nafasi ya kuweza kupata hiyo airtime ya kuweza kuingia pale, na kisha wakawa wanaenjoy kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Je, ni vema kwa mrembo mrimbwende kama Zari kuweza kuposti picha za mahaba akiwa na mpenzi wake, especially wakiwa chumbani, kama ambavyo pia tumepata nafasi ya kuweza kuona kama hivi ambavyo tumeona kwenye mitandao yake ya kijamii? Na vipi pia mwana HAS_BILLION, ni nini ambacho pia kitakuwa kinatengenezwa na kukua kwenye maisha ya watoto wa Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kukutana na picha kama hizi? Kuna baadhi ya wana HAS_BILLION ambao pia wameweza kujitokeza na kushare na mimi pia baadhi ya moment ambazo wao wanahisi ni vitu ambavyo vitaendelea kujitokeza, wakasema kwenye hizi moment ambazo zinaendelea sio vema sana Zari kuweza kushare baadhi ya picha ambazo wanakuwa wako maeneo ya faragha. Unajua hizi picha huwa hata kama akizifuta kwenye akaunti yake, lakini huwa zinaendelea kudumu. Na kwa wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kuona kile ambacho kinaendelea ni kwamba The Black Stallion ni moja kati ya wanaume ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kuwa na Zari, lakini pia ni moja kati ya wanaume ambao wameweza kupata nafasi pia ya kuweza kuileta furaha ya Zari the Boss Lady. Tunatambua kwamba Zari ni sehemu ya wanawake ambao wamekuwa wakijiheshimu sana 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 sana, lakini inapofikia hatua kwamba mahusiano yanakuwa ni makali ama ni makubwa, basi inakuwa ngumu kuweza kujizuia. Mwanzoni niliwaambia kwamba mapenzi ni kama kikohozi, kinapokuja, kama ulishawahi kujikuta na wewe pia una Banja kwa sauti wakati ambao hautegemei. Ndio wakati pia ambao pia kwa upande wa Zari anakumbana nao kwa sasa hivi. Yaani anajikuta kwamba hana uwezo wa kujizuia, anaachia picha zinaenda mtandaoni, watu wanaziona, especially familia ya Mondi ambao ni watoto wadogo pia wanaziona. Mambo yanakuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza, je, kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi familia nzima ya Diamond Platnumz watachukuliaje? Vipi wataiona vipi nao kwa namna moja ama nyingine? Lakini vipi pia Diamond Platnumz atalichukulia vipi? Na kwanza nilikuwa najaribu kujiuliza, ingekuwa kama ni star mwingine ambaye alikuwa na time ya kuweza kushare moments ambazo anazipitia sana, kushare wanaume ambao yuko nao pia, basi ingekuwa ni moment ambayo nadhani kwa namna moja ama nyingine ingeweza kwenda kwenye level ambazo huenda zisingekuwa nzuri zaidi. Na huwa nafikia tu kuweza kumpongeza pia Zari. Unajua Zari, mbali na kwamba hizi ameweza kuzishare mpaka watoto wa Diamond Platnumz wameziona, lakini Zari amekuwa ni sehemu ya watu ambao wanajitahidi sana kuwa na privacy. So ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanapata nafasi ya kuweza kushare vitu vichache sana sana kwenye mitandao ya kijamii, na inapotokea akashare kwenye mitandao ya kijamii, basi jua kwamba hilo jambo linakuwa tayari lina confirmation ndani yake. Kwa mara ya kwanza tumeona ameweza kumtambulisha mpenzi wake The Black Stallion kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kwa mara ya kwanza, of course ilikuwa na mara baada ya kuweza kushare na sisi kwa mara ya kwanza, tukawa tumepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekishare. Lakini pia aliweza kushare kama sehemu ya kumtambulisha huyu mwanaume ya kwamba ndo mume wake, ndo mpenzi wake ambaye ameweza kumpata. So akawa ameshare kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na tukawa tumefanikiwa pia kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekishare. Kwanza nimpongeze, unajua sio rahisi sana kuweza kumpata mwanaume ambaye unaweza kumpenda na ukafikia hatua kufanya kitu chochote kile ambacho unajisikia, huwa sio rahisi. Lakini ikiwa ni kwa mara ya kwanza Zari ameweza kupata nafasi ya kuweza kushare na sisi kile ambacho ameweza kutuonesha kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani sana kila mwana HAS_BILLION aweze pia kutuambia kwa njia ya comment ya kwamba je, amechukuliaje hiki ambacho Zari ameweza kukishare, lakini pia familia yake anahisi itachukulia vipi kile ambacho kimeweza kujitokeza. Ni baadhi ya vitu ambavyo ningetamani pia mweze mtuambie kwa njia ya comment kwa upande wenu nyie, na nyie mmeweza kukichukulia vipi. Je, Zari kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kitakuwa kina matokeo chanya kwa upande wake ama kitakuwa kina matokeo hasi? Niambie kwa njia ya comment. Na of course kazi yangu mimi nitaendelea pia kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.